Ikiwa wewe ni single mama na ukaendekeza mambo haya matano ya ukijinga, fahamu utajazwa mimba na kisha pia huyo mwanaume atakukimbia. Kwa hiyo kama wewe ni single mama na sio mwanamke shangingi, kwa sababu kuzaa mtoto bila kuolewa sio jambo la kufanya kwamba ni kosa kubwa kwa kizazi chetu, lakini kurudia tena kosa ni kosa kubwa zaidi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama utaendekeza mambo haya matano ya kijinga, utajazwa tena mimba na huyo mwanaume atakukimbia. Kwa hiyo ni vema zaidi kuweza kufahamu kwamba kuna mambo matano ya kijinga ambayo kama utaendekeza ni rahisi kujazwa mimba na huyo mwanaume akakukimbia. Jambo la kwanza kabisa la kijinga ni kuwa na mahusiano na mwanaume chini ya miaka 25. Ukiwa na mwanaume chini ya miaka 25 na wewe ni single mama, fahamu huyo kijana hawezi kukuoa. Yaani amini hilo, hawezi kukuoa. Kwa hiyo kama utaliendekeza utajazwa mimba na huyo mwanaume atakukimbia. Na pia jambo la pili, ukiendekeza ujinga wa kujishobokesha kwa wanaume, yaani wewe utajazwa mimba na huyo na hao wanaume watakukimbia. Na pia jambo la tatu la kijinga, kujishobokesha kwa wanaume walamba midomo. Kama wewe ni single mama alafu una tabia ya kijinga ya kujishobokesha kwa wanaume ambao ni walamba midomo, kwa sababu asili ya mwanaume ambaye analamba midomo ni mtu ambaye anapenda kulelewa. Kwa hiyo kama utajishobokesha kwa mwanaume ambaye ni mlamba midomo, fahamu kabisa kwamba wewe utajazwa, alafu pia huyo mwanaume atakukimbia. Na pia jambo lingine la kijinga ni ukiendekeza jambo la kuwa katika mahusiano na mwanaume ambaye ana skendo ya kukimbia wanawake ambao wamewajaza mimba au ambao walikuwa wanaishi pamoja bila sababu za msingi akawakimbia. Kama utaendekeza hili jambo la kijinga la kuwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ana skendo mbovu mbovu kama hizo, fahamu kabisa kwamba na wewe utajazwa mimba na huyo mwanaume pia atakukimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia jambo lingine la kijinga ni jambo la kutamani kila mwanaume ambaye unamuona kisa umempenda unamtunuku. Hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo litakufanya ujazwe mimba alafu wanaume watakukimbia. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kama wewe ni single mama, endapo kama utaendekeza mambo haya matano ya kijinga, utajazwa tena na hao pia wanaume watakukimbia. Kwa hiyo itakuwa ni system ya kujazwa na kukimbiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu kwamba kuna mambo matano ambayo ni ya kijinga kama wewe ni single mama na unahitaji kuingia katika ndoa, yaepuke sana. Na hayo ndio mambo ambayo tano ambayo unatakiwa kuweza kuepuka ili usijazwe tena na mwanaume mwingine. Kama unahitaji kupata ushauri au video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.